Fuse Technology 101, DJ SMA 255, DJ Sma 255. Of course unaweza ukanifollow Instagram, napatikana hapa hapa SNS exclusively. Kuna usemi unasema if you can't beat them join them. Kama huwezi kuwazidi au kuwashinda then ungana nao, na hichi ndo alichokifanya Microsoft. Na hivi vitu kwa kweli mi wasishangae, kwa sababu viko sana kwenye tech. Utakuta mtu fulani amekopi kwa mtu fulani, mtu fulani yuko inspired kwa mtu fulani. Hivi ni vitu vya kawaida sana, which is okay, kwa sababu wanaofaidika ni sisi watumiaji, ndo tunaofaidika hizi teknolojia zinapokuwa shared. Wapenzi wa Apple wanajua Mac Mini, lakini Microsoft wamekuja na version yao ya Mac Mini kadogo, kana uwezo na specification zake ziko vizuri, maalum kwamba hii wameelekeza sana ngumu kwenye ARM, kwenye mfumo wa ARM. Tukiongelea ARM, tukiongelea x86, RISC-V, mnaelewa. So wamewekeza sana kwenye ARM, na nilishaongelea kipindi cha nyuma kwamba ARM is the future. Sasa specification zake tukizipitia kwa ufupi, kuna processor maalum ambayo ni collaboration ya Microsoft pamoja na Snapdragon ambayo ni 8CX, ina RAM 32 GB, ina 512 SSD, ina USB za aina mbili, ina Type C ambayo zina support USB 3.2, ina USB A 3 ambayo zina support 3.2 vile vile, ina Ethernet pamoja na DisplayPort. Kwa hiyo ukiangalia specification zake iko vizuri sana na inaweza kuperform vizuri. So kama we ni mtumiaji wa Microsoft na unatamani kuwa na something similar to Mac Mini, then Microsoft wamekuja na Mac Mini version yao. So kama ulikuwa unatamani kuwa na Mac Mini lakini kutumia Windows, then fursa ni hii. Japokuwa tulishaongelea kipindi cha nyuma kwamba kuna option ya kuweza kurun Windows kwenye hardware za Apple. So you have two options. Kama huhitaji kutumia Mac OS na ulikuwa unatamani uwe na kitu kinachofanana na Mac Mini, then unaweza ukanunua hii. Lakini kama unatumia both, still kuna option ya kwenda kununua Mac Mini, japokuwa bei ya Microsoft iko chini kulinganisha na Mac Mini. Fuse Technology 101 SNS DJ Sma. Till next time.